Tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla haiwezi kuisahau kwa sababu ni sehemu ya kihistoria ambayo watu wenye kutengeneza historia zao walizitengeneza. Ilikuwa ni tarehe ambayo si rahisi kusahaulika katika kiwanda cha Bongo Flava, lakini pia katika kiwanda cha muziki Afrika. Miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza tukajivunia ni kutokana na namna ambavyo jana ilikuwa ni siku muhimu sana kwa Watanzania wote. Diamond Platnumz ameibuka mshindi wa tuzo huko Rwanda ambako kulikuwa na utoaji wa tuzo za Trace. Diamond Platnumz yeye aliibuka kuwa mshindi wa tuzo za Trecy Music Awards huku akiwakilisha ama akituwakilisha Tanzania kwenye taji la msanii bora kutoka Afrika Mashariki, Best Artist from East Africa. Na Diamond Platnumz pia si hivyo tu, anakuwa ni msanii pekee kutoka Tanzania ambaye alishinda tuzo hiyo kwa mwaka huu. Tufahamu kwamba ambao walikuwa nominated ni wasanii wawili tu, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na aliyeibuka kuchukua tuzo hiyo ni Diamond Platnumz huku akiwakilisha kuwa msanii bora kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki na akiwapiga chini Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi vile vile, kwa sababu sisi wote ni Afrika Mashariki. So congratulations kwa Diamond Platnumz na hongera pia kwa WCB, timu ya wajanja, timu ya wana, timu inayojua mziki na kufanya vema zaidi. Ni hatua ambayo ni kubwa na ukubwa wa WCB unakuja pia na kuthibitishwa na Diamond Platnumz ambaye alitweet kupitia ukurasa wake wa Twitter ama X kuandika wazi kwamba licha ya ukubwa wa project zake ambazo yuko nazo ndani kule Wasafi, ila kiukweli moja kati ya project ambayo yeye yuko very excited na anaisubiri kwa hamu zaidi ni kutambulisha msanii wake mpya Wasafi, na alisema itoshe kusema kwamba Tanzania ina vipaji. So ni wazi kwamba huyo msanii ambaye mpaka sasa bado hatujamjua anakuja kuungana na jopo lingine kubwa kabisa pale WCB, vijana wenye vipaji vikubwa kuja kuikimbiza na kuiendeleza Bongo Flava pale walipoishia wakongwe, na yeye pia kuja kuendelea kuiendeleza. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako? Acha comment hapo, lakini hongera kwa Diamond Platnumz kwa kutuwakilisha vema, lakini pia kurudi na tuzo nyumbani.